Mama Dangote kila siku naona anazidi kuhakikishia watu kwamba yeye pamoja na mme wake ambaye ni Uncle Shamte wako poa kabisa. Wanavunja zile skendo ambazo zilikuwepo zinavuja mitandaoni kwamba yeye pamoja na mumewe wameshaachana, au sio?
Ya kabisa kwamba sasa ule upendo wa Mama Dangote na Uncle Shamte haupo tena.
Kweli.
Kwa sababu zilivuma sana mtandaoni kwamba sasa tena Sandra tena yupo na Uncle Shamte inakuwaje? Lakini sasa anaendelea kwa prove wrong kwamba bana hayo mlikuwa mnaongea sio kweli kabisa, umeona?
Sio kweli kabisa. Na siku za hivi karibuni tunaona bwana, hata mitandaoni kumechafuka. Kila siku Mama Dangote anazidi kutuma picha mbalimbali ambazo zinaonyesha kabisa kwamba yeye bwana yuko na mume wake na wana furaha, au sio? Na hapa juzi juzi tumeona kabisa kwamba Mama Dangote ameweza kutuma picha fulani hivi ambayo zilikuwa ni picha kama tano hivi ambazo zote zinaonekana wapo katika location aina moja, unaona eh? Ambapo mara ya kwanza alituma hii hapo picha, alafu akasema kwamba mimi na mume wangu tunawatakia Ijumaa mubaraka. Naona hapa Uncle Shamte akaja akasema kwamba mke wangu kama mke wangu, akasema kwamba dunia ijue kuwa wewe ndo mke wangu pekee. Unaona eh? Uncle Shamte huyo anasema kwamba mke wangu kama mke wangu, anasema kwamba dunia nzima ijue kuwa wewe ndo wangu wa pekee. Naona huyu hapa comment ya kwanza huyu hapa jamaa anasema kwamba mama mwenye kujielewa, mtu usio tikisika, hata ukija upepo wa kisulisuli wewe unaonekana uko pale pale. Anasema nakupenda sana mamangu. Kuna mwingine hapa anasema kwamba mashallah na kuvaa, anasema kwamba mashallah, akaweka vimoji fulani vya moto, akasema kwamba nakuvaa mama, unajua wewe ni mrembo haswa, mwenye wivu ameze wembe. Unaona hizo ni comment za watu bwana. Anasema kwamba mwenye wivu ameze wembe. Petimani wa kuache, huyu ni mkwe au sio?
Ya, huyo ni mkwe wake,
Huyu ni mkwe huyu mtoto huyu mzazi mwenzia na Esma Platnumz dadake Diamond.
mzazi mwenzie na Esma Platnumz.
Anasema kwamba faili imezingatiwa, faili imezingatiwa. Mama Dangote akaja akamwambia kwamba Batikayo, akaweka vimoji fulani vya love, akasema kwamba akaweka maji au sio?
Yeah, yeah,
Kwamba Batikayo maji yatakulowesha mpaka, akakomea pale. Kuna mwingine akasema kwamba mmefunga ndoa lini bwana? Naona mnasema wewe ni mke na mume, lakini kumbuka kwamba Mama Dangote alisema kwamba yeye bwana na Uncle Shamte amefunga ndoa kabisa, au sio?
yeah,
Ya, ni watu ambao wako kwenye ndoa, japokuwa ile ndoa haikuwa kubwa kivile. Sasa huyu hapa anasema kwamba hivi mmefunga ndoa lini bana? Maana hata sielewi. Mama Dangote akaja akasema kwamba unatuuliza, au sio? Hiyo ni picha ya kwanza ambayo Mama Dangote aliweza kuiposti akiwa yeye pamoja na mke na mumewe. Na picha nyingine tena kwenye ukurasa wake wa Instagram akaja akaposti design kama anamfunga hivi shati, au sio?
yeah,
Ya, anamfunga shati. Naona hapo Mama Dangote akimuonesha mahaba ya kutosha mumewe bwana ndani ya kanzu. Unajua sisi hivi tuko kwenye hii Ramadhani Karimu, au sio?
yeah, mfungo wa Ramadhani. Yeah.
Na Mama Dangote akasema kwamba natamani, akasema nathamini upendo wako mume wangu, nathamini upendo wako mume wangu. Uncle Shamte akaja akasema kwamba nakupenda, nakupenda sana na unajua my wife, nakupenda sana na unajua my wife. Huyu hapa mwingine akaja kuweka vimoji fulani vya kucheka na kusema kwamba mama, tunajifunza mengi sana kutoka kwako, ndio maana halisi ya ule msemo ng'ombe hazeeki maini. Kuna mwingine akasema kwamba hivi kweli nyie mmefunga jua lote hili mnatangaza mahaba ni uwe kwamba jua lote hili watu wanatangaza mahaba ni uwe, au sio?
Wanaonyesha mahaba.
Mahaba mazito.
Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba I'm at home alone now, you want to accompany me, you want to accompany me. Kuna mwingine akasema kwamba Diamond kula anataka mdogo wake, fanyeni haraka jamani. Naona huyu hapa kaja tena hakukomea pale, bali alikuja tena kuposti tena posti ambayo inamuonesha yuko peke yake, alafu akaandika kwamba mke wa bwana Mruguru, mke wa bwana Mluguru, au sio?
Yeah, yeah, mtu wa Morogoro yani unamaanisha.
Mtu wa Morogoro huyo.
Yeah.
Naona hapa watu wamekuja kucomment sana hapa. Huyu hapa kwanza anasema kwamba Waruguru tuna majina yetu bwana, kwa hiyo wewe mama wa nani? Mama Kwenda anasema kwamba mama Kwenda, mama Kibua, mama Chuma, mama Bunga au mama nani wewe?
Anasema kwamba Waruguru bwana wana majina yao, au sio?
Yeah.
Kwamba Mama Dangote sasa yeye ni mama nani?
Nani?
Ni mama Kwenda, mama Mbunga, sijui mama nani. Naona hapa huyu Mama Dangote akaja akamjibu akamwambia kwamba Mama Nasibu Romeo Esma. Mama Nasibu Romeo Esma.
Kwa alimaanisha watoto wale watatu, Nasibu, Rom Jones ambaye tunajulikana Esma Platnumz.
Naona hapa watoto wake Romy Jones pamoja na Esma, au sio?
Yeah.
Ya, hawa ndo watoto wake. Anasema Mama Nasibu Romeo Esma. Kuna mwingine akaja akasema kwamba mama kama mama, Mama Dangote akaweka vimoji fulani vya love. Petimani hapa amekuja naye akaweka love. Mama Dangote akamwambia kwamba Batikayo, Baba Taraji mzee wa file. Nono huyu hapa Nicole akaja kuweka emoji fulani ya moto. Mwingine huyu hapa anasema kwamba boss kama bosi, na nyingine nyingi comment kadha kadha kutoka kwa mashabiki. Na akukomea pale pia akaja tena akaposti tena posti nyingine ambayo inaonesha yupo yeye pamoja na mumewe huyo huyo, design kama anatoka ndani hivi, au sio?
Kabisa.
Ya, akaja hapa chini akaweka vimoji fulani kwamba yeye yupo na mumewe alafu na watoto pia, manake family, au sio? Ya, kwa akuishia tena pale ndugu watazamaji, bali aliendelea pia, ndo jana pia akaposti tena wanakula chakula, au sio?
Yeah.
Ambapo hii video ilileta gumzo kweli kweli bwana.
Kwamba wanakula mchana hawajafunga kwa nini? Unajua vitu kama vile watu wakaanza kulaumu.
Yeah.
Yeah.
Na ukitazama kweli video design kama inaonyesha kabisa bado ni mchana mchana hivi.
Mchana mchana ya kabisa.
Ndio maana watu wakashikwa na bumbuazi kwamba hey, vipi tena bwana, kwani nyewe hamjafunga?
Yeah.
Unaona? Na leo tena bwana ameposti tena picha nyingine ambayo inaonyesha yupo yeye pamoja na Uncle Shamte na dukani hapa naona duka lao la vitenge bwana, na kusema kwamba mimi na mume wangu tunawatakia Ramadhani karimu.
Walikuwa dukani. Yeah.
Akaweka vimoji fulani vya king, au sio, king and queen.
Kabisa.
Unaona Petimani wa kuacha hapa akaja kuweka vimoji fulani vya love. Mama Dangote akaja akasema kwamba watakuwekea kwamba utawekewa hata drip. Naona mwingine akasema kwamba nasikia baridi. Kuna mwingine akasema kwamba jamani ninyi. Kuna mwingine akasema kwamba mashallah mom, we love you so much. Kuna mwingine akasema kwamba mama la mama. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu, mama Nasibu. Mama Nasibu au Mama Chibu. Kuna mwingine akasema kwamba haya mama star zaidi Tanzania, kwamba mama star zaidi Tanzania. Na hisi hapa alikuwa anamaanisha mama wa star zaidi hapa nchini Tanzania.
Ye mwenyewe of course, yani ye mwenyewe tu kwanza ni star kwa sababu kwa mama wenye umri kama wa mama Nasibu, Mama Diamond Platnumz, wa mama wenye umri kama wake maarufu Tanzania,
Ha? Yeah. Kweli huyu kwa mwenye comment hapa anasema mama star maarufu Tanzania, au sio?
mama star, yani yeah, ni star sana.
Kweli kweli.
Anajulikana sana sababu mama yake Diamond alisema kwa watu ambao wanafuatia mambo ya mtandao hakuna mtu ambaye amfahamu.
Nakubali.
Yeah, kwa hiyo ni star, yani anajulikana. Kwa hata akifika sehemu, let's say ameenda mikoani, watu lazima huyu mama yake Diamond, kwa watu watamfuata wengi sana, sema ndio huyo, atamshangaa kitu kama kile.
Kweli kweli.
Kwa hiyo ni star kifupi na yeye.
Ni star. Bwana, Mama Dangote anazidi kutudhihirishia kwamba yeye bwana na mumewe wako safi kabisa, wako fresh, hawana shida. Wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana bwana, au sio?
Wanaonyesha mahaba. Yeah, of course. Unajua bana, hadi la unajua unaonyesha ule upendo hadi la japokuwa kuna tetesi zilionyesha kwamba alifukuzwa msibani kwa babake mzazi na Uncle Shamte.
Wanapendana sana hawa. Sana. Na babake.
Walidai kwamba tetesi amefukuzwa msibani, si ameenda akawa, watu walitegemea labda kuna kitu ambacho kitatokea, labda mama Diamond kuchukia, labda sana mposti, lakini ndio hivyo. Baada ya msiba kuisha, mahaba kama yote anaendelea kumposti mume wake na anawazilishia watu bana, sisi hatujaachana.
Mahaba kama yote. Kweli.
Yaani jinsi wanavyoonyesha upendo, yani unatamani hata ungekuwa kijana, yani kusema mkawa mnapendana vile, yani unaona?
Kweli, kweli.
Ya kweli, yani kama vile ndo kwanza bado ni vijana, kumbe ni umri umeenda, wamezeeka na wanapendana kwa dhati.
Kweli, kweli. Kweli.
Ya kwa kweli wanajitahidi sana, inatakiwa pongezi, wapewe pongezi wazazi hawa. Ya.
Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.